Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabla sijazungumza chochote, nimeashiriwa nieleze barnamij kwa wale watakaozungumza. Mimi nitazungumza machache, nitafungua mlango huu kwa wale watakaozungumza, kisha baada ya hapo tumkaribishe mgeni rasmi azungumze kwa niaba ya msafara mkubwa aliokuja nao wakati tulipoweka jiwe la msingi. Kisha baada ya hapo tunaye mwanachuoni wetu Al-Mujahid Al-Kabir Sheikh Muhammad Hariri, ni lazima azungumze, anzili nasa manazilahum. Yeye ndiye mzee wetu, ni shekhe letu, atazungumza. Kisha baada ya hapo ni mwenyeji wetu mwenye hili jambo ambaye ni Mheshimiwa Bwana Ramadhan Ganzi, yeye ndiye atazungumza wa mwisho kwa sababu ya kutoa shukrani kwa jambo kama hili. Nadhani hapo itakuwa nimefanya sawa. Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyoingia katika mji wa Madina, sote takriban sote hapa tunajua kwamba Mtume alijenga msikiti. Lakini baada ya huo msikiti kuna jambo moja kubwa ambalo Mtume alilifanya katika mji wa Madina, jambo kubwa sana. Nalo jambo hilo ndiyo nasaha yangu kwa msikiti huu. Kuna makabila mawili baina ya Aus na Khazraj. Haya makabila yalikuwa hayaelewani, kuna chuki kubwa kutoka enzi za mababu na mababu, lakini kuja kwa Mtume Muhammad, si msikiti peke yake tunavyofahamu sisi, akajenga mahaba kati yao, wakapendana kwa mapenzi ya ajabu. Sasa na msikiti huu tungependa msikiti huu uwe ni sababu ya kujenga watu mahaba katika nyoyo zao. Msikiti huu uwe ni sababu ya kuwafanya watu waishi kwa amani. La tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu. Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salam bainakum. Hamwezi kuingia peponi mpaka muamini. Hii ni hadithi ya Mtume Muhammad. Na si kuamini peke yake, mpaka mupendane. Je, si wajulishi nyinyi juu ya jambo lao mutalifanya yatapatikana mapenzi kati yenu? Mtume asema afshu salam bainakum, enezeni salamu. Salamu ni amani. Huu msikiti, narudia tena kwa sababu nimezunguka mimi, unavyoniona hivi, nimezunguka nchi nyingi sana, nimepambana na migogoro mikubwa mikubwa. Kuna baadhi ya misikiti yanatumika katika kuwagombanisha watu, lakini ndio maana narudia neno hili, msikiti huu iwe darasa zitakazotolewa hapa ni kuwajenga watu mahaba katika nyoyo zao. Msikiti huu uwe ni mfano kwa wale ambao kwamba itakuwa sio Waislamu, wawe ni wenye kuvutukiwa katika nyoyo zao, wawe ni wenye kuupenda Uislamu kutokamana na darasa zitakazokutolewa hapa. Leo tumeona kuna mfano mzuri sana, vijana wamesoma Qur'ani, wamehifadhi Qur'ani. Hili ni jambo kubwa sana, ni jambo kubwa ambalo limejenga furaha kati yetu. Lakini jambo kubwa na jambo la mwisho la kumalizia ni sisi tuwe na istiqama.
Bila ya istiqama hakuna chochote kitakachokutufanya sisi tufaulu hata ibada zetu. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, wale walosema Mola wetu mlezi ni Allah. Haikutosha kwamba Mwenyezi Mungu asema tatanazzalu alaihimul malaika, kwamba wao washakubali Mola wetu mlezi ni Allah, tatanazzalu alaihimul malaika. La, Mwenyezi Mungu asema thumma istaqamu, kisha wawe na istiqama na misimamo katika yale wanaoyafanya, iwe ni ibada, iwe ni jambo lolote, lazima tuwe na misimamo. Na ndio yule mmoja sahaba alimwendea Mtume Muhammad akamwambia, ya Rasulullah, niusie, hebu nipe na mimi wasia. Mtume akamwambia, qul amantu billahi thumma istaqim. Haikutosha Mtume kumwambia qul amantu billah. Tukizungumza yatosha kwamba kusema mimi nimemwamini Mwenyezi Mungu yatosha, ni imani ile, lakini thumma istaqim, kisha uwe na msimamo kwa kile unachokifanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale alipomwambia Mtume Muhammad, fastaqim kama umirta. Maneno haya ni mafupi, fastaqim kama umirta. Aambiwa Mtume kuwa na istiqama, kuwa na msimamo kama ulivyoamrishwa. Hivi nataka kuwauliza, Mtume hana istiqama? Khitabu ni ya Mtume, wal muradu nahnu. Hapa tuambiwa sisi, haambiwi Mtume. Fastaqim, kuwa na msimamo kama umirta. Ibn Abbas asema katika kutafsiri hii aya, asema haijateremka aya kwa uzito wa hali ya juu mpaka Mtume akabadilika hali yake, kama pale alipoambiwa fastaqim kama umirta. Mtume alibadilika hali yake. Aya hii iliteremka kwa uzito mkubwa, na ndio Imamu al-Qurtubi katika kutafsiri na yeye asema fastaqim kama umirta ni wewe kuwa na msimamo fi jihatin wahida, alistimraru fi jihatin wahida, usiwe na kona kona nyingi, tuwe na misimamo ndio tutafaulu. Sitaki nizungumze sana, ila nukta ya mwisho ni tukio hili lilotukusanya sisi. Nimemshukuru sana ndugu yangu huyu Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami, kwa njia ya simu mimi na yeye huwa tunawasiliana sana, lakini na leo nataka pia na mimi nitoe rambirambi zangu za shukrani hadharani. Mzee Siraji ambaye tunaye yuko pale, Sheikh Siraji, ningependa labda usimame kama kuna watu labda. Sheikh Siraji ni huyu kama mnamuona, alinitafuta nikiwa niko Kenya, akaniambia tafadhali naomba uonane na kiongozi Mheshimiwa Ramadhan Nganzi, ana jambo lake muhimu. Nami nikafunga safari kutoka Kenya nikaenda kukutana na bwana kama huyu ambaye kwamba yuko hapa. Akanielezea ya kwamba mimi kero langu sina raha, yani kila nikilala kila nikiamka ni jambo linanishughulisha sana. Kule kijijini nilipozaliwa nataka kujenga msikiti wa kisasa, nataka kujenga madrasa, nataka na mimi nikiondoka duniani nimeacha athari. Basi alivyoniambia maneno hayo, pale pale niliyapokea kwa mikono miwili. Huyu bwana kabla ya kumpiga simu kwanza nilipiga Ayatul Kursi, maana kwa sababu najua ana mambo mengi sana. Leo tu tumeonana, ameniambia kesho kutwa anakwenda kuzindua msikiti Kasarawe kule, na baada ya hapo kuna sehemu nyingine, na kabla ya Ramadhani ana misaada atakupeleka Falastini. Najua huyu bwana ana mambo mengi. Nikafanya dua, nikasema ngoja tumpige simu. Wallahi nilivyompiga simu hakuniangusha.
Akanambia Sheikh Muhammad Al-Hatimi, nimeyasikiliza na inshallah nafunga safari natoka Omani naja. Ikawa furaha yangu tukutane sote watatu, lakini mimi nilikuwa nimebanika na mambo mengi Kenya, lakini nikaunganisha yeye na mheshimiwa, wakakutana, wakaonana, wakanitumia picha kuonyesha kwamba tumekutana pamoja. Na hapo kwa hapo akaamua kuja kuweka jiwe la msingi, na akaniambia insha Allah nakupa ahadi kwamba hii kazi haitosimama mpaka tuhakikishe watu Ramadhani wameswali. Huu msikiti mnauona umejengwa na madrasa, sio huu msikiti peke yake. Kuna msikiti, kuna madrasa, kuna ofisi ya mwalimu, kuna nyumba ya mwalimu, kuna na nyumba ya kuoshea maiti. Project yote imejengwa kwa miezi mitatu non-stop. Ilivyoanza imekwenda mpaka leo hii tumekuja kupiga takbiri leo kufungua. Hii ni kheri kubwa kutokana na zile rambirambi zilizosomwa kwamba hakutuangusha. Kweli mimi nathibitisha, kwanza mimi hakuniangusha, na huyu bwana ana mambo mengi. Tumekaa hotelini kabla ya kuja hapa, anambia nafikiria, akili yangu inanizunguka, mambo ni mengi. Falastini kule vita vimesimama, lakini watu wanaishi mabarabarani, watu hivi sasa hawajui pa kuelekea, na Ramadhani iko mbele inatukabili. Sina raha, nafikiria nikirudi nchi ya Omani vipi nitakwenda Falastini kupeleka msaada. Kifua kimejaa, kimebeba mambo mengi. Mimi naomba kabla kutoa nafasi hii azungumze, na waomba sote kwa sauti moja tusome Alam nashrah laka sadrak, kwa nia Mwenyezi Mungu amkunjulie kifua chake, kwa nia Mwenyezi Mungu amhifadhi na kila mashari. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Mgeni wetu rasmi Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami ambaye ndiye rais wa taasisi Al-Wadud yuko hapa, ni haki yazungumze yeye kama yeye kwa nafasi yake aliyopewa, na pia kuwakilisha msafara aliokuja nao wakati ule kuja kuweka jiwe la msingi. Falyatafaddal mashkuran maajura.